Asante, naitwa Nancy Ngowi, natokea Dar es Salaam, ni mkimbiaji kwenye running group inaitwa Global Road Runners. Ni mfanyakazi pia wa Air Tanzania.
Tungependa kujua labda nini siri ya mafanikio, kwa sababu tayari tumeona umekuwa mshindi wa kwanza kwenye kilomita 11 kwenye mbio za cross border.
Niweze kusema tu ni mazoezi, hamna cha ziada, ni mazoezi, na nimeona route ni karibu inafanana na Goba ambapo tunakimbia sana kwa kule Dar es Salaam, na yenyewe inafanya.
Nini wito wako sasa kwa wanawake kuhakikisha wadau wanashiriki kikamilifu swala zima la mashindano kama haya?
Kwanza moja ni fursa, kwa sababu mpaka hapa tumefanikiwa wawili kuweza kukimbia Tanzania na Kenya ni fursa. Na pia kwa wanawake na washauri kwamba mazoezi ni kitu ambacho kinaweza kukuweka fit na siku zote ukaonekana bado una afya. Hatukimbii ili kuongeza maisha, ila tunakimbia kuongeza afya kwenye siku zetu.
Asante. Kwa jina naitwa Faida Mabere, mshirika wa mashindano ya Cross Border International Marathon. Nimefurahi kuweza kushiriki haya mashindano. Ni mara yangu ya kwanza, lakini nashukuru tumemaliza salama, nimekimbia kilomita 21.
Nini wito wako sasa kwa wadau, kwa maana Watanzania na Wakenya kuendelea kushiriki kikamilifu swala zima la marathon?
Asante. Wito wangu ni kwamba watu wajitokeze kwa sababu haya mashindano yanasaidia sana. Kwanza unapokimbia ni afya. Kwa kwamba afya ndio kitu cha muhimu. Kwa hiyo unapokimbia kupata afya, basi pia na mahusiano kama hivi na exposure mbalimbali, unakutana lakini unakutana watu mbalimbali.
Majina anaitwa Robert Temu, nimetoka kushiriki kilomita 10 za Cross Border Marathon. Kiukweli hii marathon imesaidia sana kwa upande, kwa sababu imekuwa upande wa Tanzania na upande wa Kenya. Kwa maana imeimarisha uhusiano wa nchi mbili katika mambo ya hiyo uchumi, yote imenani. Na ukiangalia awamu yote ya awamu ya sita hii inahimiza sana mambo ya ushirikiano na mambo ya utalii. Kwa watu wengi walikuja hapa, hata kama wametokea mbali, lakini wamepita Serengeti wakafika hapa. Upande wa Kenya nao wana mbuga kama hizo. Kwa hiyo hii kufika hivi na kushirikiana kwa hivi inasaidia sana na inaendeleza ile nani ya Mama Samia. Kwa hiyo kikubwa ambacho mimi nasema mataasisi mengine ambayo yana uwezo wa kuandaa matukio kama haya yangefanya hivyo, kwa sababu yanahimiza mambo ya utalii, uchumi, vitu vingi, na nchi mbili hizi kushirikiana ingekuwa sawa. Na vile vile cross border, kwa mimi ninavyoiona, kama leo imeanzia boda hapa, najua mwakani inaweza ikazunguka boda ya Namanga, itaenda ikazunguka boda ya Tunduma, itazunguka boda ya Unyili. Kwa hiyo itazidi kutengeneza zile mahusiano kati ya nchi mbili. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana walioandaa nani events, na naomba na wengine nao washiriki nao katika kuandaa events kama hizi.
Wito wako sasa kwa Watanzania na Wakenya kuhakikisha wanashiriki kikamilifu, kwa sababu leo tunaona watu sio wengi waliojitokeza kwa ajili ya kushiriki kikamilifu.
Hizi ni mara ya kwanza hizi mbio kwa mimi nilivyo na experience. Kwa hiyo kwa leo of course sio wengi, lakini zimehamasisha sana, naona watu wengi wanaangalia. Kwa hiyo kwa mwaka utakaofuata I'm sure watu wataongezeka kwa idadi. Kitu kingine watu wajitolee. Hii ni sehemu moja ya mazoezi. Kwa hiyo watu wajitokeze tu kwa wingi, kama hapa imefanyika hapa, watu walikuwa wengi hapa, lakini mara kwanza nahisi kama walidharau hawakuelewa ni nini, lakini sasa hivi wameelewa, wameona wengi wamejitokeza japokuwa kwa kuangalia. Kwa hiyo I'm sure kwa miaka inayokuja watajitokeza kwa upande wa kushiriki.
Kwa jina naitwa Tabitha Gabriel Kesiwani, nimekuwa ni mshiriki wa mashindano mbalimbali ya marathon. Kwa mara ya kwanza tumeshiriki Cross Border Marathon ambayo kidogo inatuletea mahusiano kati ya Kenya na Tanzania, lakini pia tumepata fursa mbalimbali za kibiashara kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ni mara ya kwanza, lakini watu wamejitokeza. Tumeweza kukimbia, tumeona watu wanafurahi, wanatuangalia. Nina imani ya awamu nyingine tutafanikiwa zaidi na zaidi. Niwaombe tu Watanzania waweze kujitokeza, kwa sababu hapa tuna support swala zima la utalii na masuala mengine pia. Kama tunavyojua michezo ni afya, tunaziweka afya zetu katika hali nzuri ili kuepukana na magonjwa nyemelezi. Kwa kweli tumeenjoy, ni sehemu ya utalii, tumefurahi na medali tumepata tena za kiwango. Nimemaliza nikiwa mshindi wa 4 kilomita 21.
Anaitwa Anastasia Hassan Migero, ni mkazi wa Mwanza. Leo nimekimbia kilomita 10, nimemaliza kabisa na nimefanya nyongeza pia. Nitoe wito kwa wanawake wenzangu na wadada wenzangu. Mazoezi ni afya kwanza, tukiachana na vitu vyote. Na ili Fanya mazoezi lazima uumie kwanza, ukubali kuumia. Watu wengi huwa hawapendi kuumia. Vitu vizuri vyote siku zote lazima uumie ndio upate kitu kizuri. Ni vile vile mazoezi, lazima uumie ili uzoee upate kuwa na afya nzuri.
Kwa majina naitwa Bwana Bernard, ni mratibu mkuu wa Cross Border International Expo and Marathon, na tumehitimisha leo pamoja na maonesho na marathon. Kwa kweli watu wamejitokeza kwa wingi sana, tunawaahidi mwakani tutafanya mazuri zaidi. Karibuni. Walioshiriki ni taasisi mbalimbali kama watu wa TANAPA, watu wa TAWA, watu wa NSSF Mara, watu wa Simiyu, TRA, watu wa North Mara, Barrick Gold wamekuja wengi, lakini wamekuja Rock City Runners, wamekuja Lake Zone Runners, wamekuja Wasafi Runners, wamekuja watu wa Grumet na taasisi zingine rasmi na zisizo rasmi, pamoja na wakuu wa wilaya. Kuna mkuu wa wilaya wa Rorya na mkuu wa wilaya wa Tarime ametufungia rasmi maonesho pamoja na
Lengo hasa mahususi la maonyesho la marathon ilikuwa ni nini hasa?
marathon. Lengo lake ni kutangaza fursa za utalii ndani ya mkoa pamoja na uwekezaji na kuimarisha mahusiano zaidi katika ukanda huu wa Kenya na
Nini wito wako kwa washiriki kwa maana Tanzania na Kenya kuendelea kushiriki kikamilifu swala hili?
tunawaomba waendelee kushiriki kwa wingi sana, na tutaanza kutoa usajili mapema mwaka huu. Nadhani kama mwezi wa 7 hivi tunaanza usajili, kwa sababu watu wengi wamekuja kutoa pesa ya ushiriki, muda umeenda. Na kwa hiyo inatupa changamoto kubwa kuagiza medali pamoja na t-shirt, kama unavyojua tunazitoa China. Kwa hiyo tunawaomba muweze kusikia tangazo muweze ku-apply mapema.